Hii njia ambayo nataka nitaje ni njia rahisi sana kwa kuisikiliza na kuifanya, lakini njia ambayo inafanya majibu ya hapo kwa hapo, na ukiitumia vizuri njia hii utafunguka vifungo, hata ikiwa kwa siku moja unafunguka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Ikiwa ni siku nyingine tena, utuambie katika siku ya leo umetuandalia darasa gani katika kujifunza zaidi. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabla sijaingia kwenye somo la leo, nataka nirudie tena kuhusiana na watu wengi ambao wanatumia video zangu. Unajua mimi nimepata bahati mbaya moja, nimejaribu kufanya uchunguzi, nimeona mimi pekee watu wengi wanaiba sana video zangu nyingi sana. Na bahati mbaya wengi wanaoiba wanafanya dhulma, yani wengi wanaiba kwa ajili ya kufanya dhulma kwa watu wengine. Ni miongoni mwa vitu vingi ambavyo vinatoa imani ni wizi na kutapeli mtu ambaye anataka umsaidie unamtapeli kutumia jina la mtu. Kwa hiyo nataka niseme kuwa mimi situmii TikTok na sina kabisa TikTok. Siku ambayo nikitaka nitumie TikTok nitasema kwa wale ambao wananifuatilia na nitaelekeza watu kama leo mimi naanza kutumia TikTok. Lakini kwa kipindi hiki mimi sina TikTok, na yoyote yule atakayekupigia tofauti na namba hizi ambazo nataja, ambao ni 0679426148, huyo laisa minni na wala laisa minna, sio katika sisi wala sio katika mimi kwanza wala sio katika sisi. Sawa sawa. Lakini somo la leo tutazungumza dua ambalo linaweza kufungua vifungo ndani hata siku moja au mbili kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanahisi kifungo ni ile hali ya mtu kukabwa koo, asitafune hata mwiba wa samaki au asitafune hata kipande kidogo cha nyama. Iko sio kifungo, iko ni kitu mtu kimekukwama, aidha ni tonge au ni samaki. Sasa kifungo ni ile hali ya mtu anaahidiwa kitu kwanza hakikamiliki. Katika mlango wa kuangalia shikeri, mlango wa kupiga shikeri zile, na mlango wa kujua na matatizo ya mtu, kunakuwa na milango 16. Katika ile milango 16 kuna mlango wa kwanza unaitwa mlango wa nafsi. Sawa, nafsi ni ndo ile nyota na nini na nini. Alafu kuna mlango wa pili unaitwa mlango wa kipato. Sawa, mlango wa kipato huwa haubadiliki, unakuja katika mlango wa pili katika mwili wa binadamu. Sawa sawa, wewe Januari uende kwa daktari ukafanya ultrasound, si ultrasound, unabaini kila jambo, na mtu yoyote mgonjwa akija kuangaliziwa kunakuwa na milango 16. Katika ile milango 16 sasa kuna mlango wa kwanza ni mlango wa nafsi, kuna mlango wa pili ni mlango wa kipato, sawa. Kuna mlango wa tatu ni mlango wa ndugu wao ambao unaishi nao. Alafu mlango wa nne unaelezea mji ambao wewe unaoishi Januari, una shida gani, una matatizo gani. Mlango wa tano ni kizazi, sawa. Mlango wa sita ni mlango wa maradhi. Sasa mimi naona mambo mengi nayafanya lakini hayaendi, ndio maradhi yangu sasa. Sawa. Kwa hiyo tukizungumzia kifungo ni ile hali ya mtu anakwambia Januari mimi kesho nitakupa milioni 2. Kesho, na mlifanya kazi vizuri na akakuahidi hiyo kazi, iko kitu. Kwa hiyo inafika hiyo kesho, badali ya kupe hiyo pesa anaanza kukupa maneno sasa. Na mtu huyo ambaye umemkusudia pesa anayo na Allah amempa alhamdulillah, lakini anaanza kukupa tena ahadi. Kwa hiyo ukiwa na ahadi ambazo hazitimiliki kila siku, wewe pia una kifungo. Unaelewa vizuri? Ikiwa unaahidiwa sana, watu wanakupa ahadi, wewe pia yani hazikamiliki, wewe pia una kifungo. Lakini pia unapata riziki zako kwa tabu sana. Ingawaje riziki ya Allah yeye ndo anatoa, lakini kuna muda binadamu wanaharibu riziki zetu sisi. Wanazivuruga vuruga kwa hasadi na husda pamoja na uchawi. Siku moja nilitaka hata sisi binadamu tukitaka kukaribia kufa, riziki yetu sisi haikatiki mpaka kufa kwetu. Unaelewa vizuri? Juzi nilikuwa safari nikawa nachinja mbuzi. Tulikuwa tunataka kuchinja mbuzi. Kabla ya kuchinja ile mbuzi akawa anakula kwanza majani. Ina maana alikuwa hajui kama anachinjwa. Ila riziki zake Mwenyezi Mungu alimkadiria kwamba atakula majani yale, baada ya hapo tutachinja. Kwa hiyo kabla alikuwa hajui kama leo ndo anakufa, lakini alikula majani kwanza kisha akafa. Kwa hiyo riziki pia ni kadari ya Allah. Riziki ni kitu ambacho Allah anampa mja wake kwa wakati wake sahihi, sawa. Lakini pia riziki yako wewe haikatiki mpaka utakapokufa. Lakini kuna muda ukiona kazi unapata kwa tabu, Sheikh. Una degree, una vyeti, una kila kitu. Lakini ukiomba kazi katika watu wote ambao wote wanapata unakosa. Hiyo ni dalili ya wewe kuwa na kifungo. Unataka kuolewa, ndoa upati, lakini ni mzuri mashallah, lakini ndoa upati. Sawa? Hiyo pia ni miongoni mwa mtu ambaye mwenye kifungo. Sawa sawa. Lakini pia mwingine anakwambia mimi ni mwanaume na kila kitu alhamdulillah, na pesa na kila kitu, lakini pesa sipati, natumia nguvu sana kupata. Nataka kuoa sipati mwanamke wa kumuoa, kila mwanamke ananikataa. Hiyo pia ni dalili ya mtu kuwa na kifungo. Sawa sawa. Lakini pia muda mwingine unakaa na watu wanakuchukia bila sababu maalum. Hiyo pia ni dalili ya kuwa na kifungo. Unataka kuomba visa sehemu, watu wanakubaliwa, wewe hukubaliwi. Hiyo pia ni dalili ya kuwa na kifungo. Kwa hiyo hizo ni sampuli ya vifungo. Vipo vingi sana vifungo. Ingawaje kuna kifungo cha mwili, kuna kifungo cha kiwiliwili, alafu kuna kifungo cha nje. Kifungo cha nje unaweza kujiona upo sawa sana, lakini ndani wewe unakuwa ni dhaifu. Wengine wanafungwa hadi nguvu za kiume.
Wengine wanafungwa, wale wengi ambao wanafungwa kuolewa inakuwa ni kifungo cha kawaida, lakini pia ni kifungo cha jini mahaba. Kwa sababu kuna vifungo vya aina nyingi sana. Lakini pia kuna vifungo vya majini na kifungo cha binadamu ambao ni kichawi. Lakini kuna vifungo vingine vya hasadi na husda. Sawa sawa. Hii njia ambayo nataka nitaje ni njia rahisi sana kwa kuisikiliza na kuifanya, lakini njia ambayo inafanya majibu ya hapo kwa hapo, na ukiitumia vizuri njia hii utafunguka vifungo hata ikiwa kwa siku moja unafunguka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, zamani nilipokuwa naanza elimu ya tiba, kuna mzee mmoja aliniambia, unataka mvuto, unataka ufunguke vifungo? Akaniambia chukua unga wa sembe. Nikamuuliza ni usembe? Akaniambia sio usembe, ni unga wa sembe. Baada ya hapo akaniambia chukua karatasi, ile karatasi iandike waadhini fi nnasi waadhim fi nnasi bil haji yaatuka rijala wa ala kulli dhamir yaatina min kulli fajin amiq. Iandike hiyo aya kwa kutumia dhafarani ya kijani au ya dhafarani ya njano. Baada ya kuiandika hiyo aya, ingiza kwenye ndoo sawa ya maji, ambapo maji yao unachukua maji ya waridi ambayo unachanganya na maji ya kawaida, kisha unachukua hiyo karatasi unaiingiza mule ndani na maji ya marashirozi au maji wanasema maji ya waridi 9 sawa sawa, unatumia kukoga hiyo tarasimu ambayo umeingiza na dawa yako. Sasa inakuwa ni dawa ya mvuto na unga wa sembe. Yaani unga wa sembe ikiwezekana unga wa sembe peke yake. Kisha unaandika hiyo aya. Ile aya unakoga juu ya kitu, unapanda juu ya matofali matatu au saba, unapanda unakoga, au unakaa juu ya kitu kabisa unakoga. Hii nilitumia sana, toa majibu sana hii kitu. Na majibu yake ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, ili natumia siku 7 unakaa sawa. Lakini njia ambayo nataka nielekeze siku moja au mbili au tatu, Allah anajalia na unafunguka kila aina ya kifungo. Sababu ukifunguka kifungo katika ulimwengu unakuwa ni mtu ambao unafurahia maisha yako. Sawa sawa. Sasa tunafanyaje ili tufike au tufungue mwili wetu kwa siku moja au siku tatu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu? Cha kwanza, chukua karatasi nyeupe. Ukishachukua karatasi ile nyeupe ile, iandike bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu, au kaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ambao mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Yani Bismillahir Rahmanir Rahim unaandika katika karatasi nyeupe mara 21. Ukishamaliza kuandika katika karatasi mara 21,
Hapo unaiandika kwa Kiarabu sasa.
Kiarabu ulama, zafarani nyekundu, marashilozi na miski ya unga tunatumia kuchanganya pamoja, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo baada ya kupata hivyo vitu vizuri, ukachukua karatasi nyeupe unaanza kuandika. Na watu wengi wanatumiaga fimbo ya kuandikia ni komamanga au fimbo ya mbaazi, na wanatumia kuandikia matarasimu mazuri. Bismillahir Rahmanir Rahim unaandika mara 21 katika karatasi ile. Baada ya kuandika 21 unaandika alam nashrah laka sadrak, aya ya kwanza mpaka ya sita. Lakini ukiandika aya ya kwanza moja, si ndio? Unaandika na jina la kwako na la mama. Ukiandika aya ya pili ya alam nashrah, jina la kwako na jina la mama. Aya ya tatu ya alam nashrah unaandika jina la kwako na la mama. Aya ya nne ya alam nashrah unaandika jina la kwako na la mama. Aya ya tano ya alam nashrah unaandika jina la kwako na la mama tena. Aya ya sita fa inna ma'al usri yusra, unaandika jina la kwako na la mama. Ukifika katika aya ya sita unairudia tena mara saba, lakini ukiwa unairudia fa inna ma'al usri yusra Januari bin Kazumari, fa inna ma'al usri yusra Januari bin Kazumari, fa inna ma'al usri yusra. Ile aya unarudia tena, unaelewa vizuri? Tunaandika jina la mama kwa sababu mama hawezi kusingiziwa mtoto. Ina maana kwamba unaweza kusema wewe Sheikh, mimi naweza kusema labda mimi mfano labda Saidi, si ndio? Mama yangu labda Maisara, si ndio? Nikasema mama yangu nimeweza kusema Maisara, hajawahi kuniambia hata siku moja Saidi wewe sio mwanangu. Wala baba hajawahi kuniambia hivyo, lakini kuna muda wazazi wa kike wanaweza kuwapa watoto baba ambao sio wa kwao, lengo wapate mali au hajampenda tu huyo mtu. Umeelewa? Kwa hiyo elimu ya tiba inasema hiyo, unatumia sana jina la mama. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza kila kitu unaisomea ile karatasi Alam Nashrah mara 21. Ukishamaliza kuisomea mara 21 sasa unachukua sufuria mpya mpya kabisa, unaingiza ile karatasi yako. Baada ya kuingiza ile karatasi yako unachukua na maji ya marashirozi, sawa? Sasa haya maji wewe utachanganya na maji unayotaka mwenye, idha ya mto au na nini, utachanganya vizuri. Unatumia kukoga sasa. Ngoja nielekeze njia rahisi basi. Tunachukua ile karatasi tunaingiza katika ndoo, sawa? Alafu tunaweka na marashirozi, sawa? Tunaweka na maji yoyote. Unamwambia Mungu ambao ni Allah, ambaye yeye ndo mwenye ulimwengu wake, lakini Mungu ambaye yeye halali Sheikh, yupo hai kila siku na anaona kila kilichoficha katika huu ulimwengu kilichofichika.
Sawa sawa. Allah yeye ndio ametumba sisi, lakini lengo la kutumba sisi tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unamwambia Mwenyezi Mungu kwa siri ya hii sura na kwa siri ya bismillah, naomba nijalie mimi nifunguke vifungo vyote vilivyofungwa katika mwili wangu. Hiyo nimefungwa katika kaburi, hiyo nimefungwa katika miti mikubwa, hiyo nimefungwa katika njia za panda, hiyo nimekipata hiki kifungo kwa bahati mbaya, au nimekipata hiki kifungo kwa makusudi ya binadamu. Allah, naomba unijalie nifunguke. Sheikh, kwa siri ya bismillah na kwa siri ya alam nasrah utafurahia ulimwengu wako na utapona kifungo chochote katika ulimwengu. Hii ni miongoni mwa njia nzuri sana ambayo watu wengi wamefanya na mimi nimefanya, na ni majibu ya hapo kwa hapo.
Sawa, ile karatasi ukimaliza unaipeleka wapi?
Ukishamaliza karatasi, ile karatasi unajua karatasi ambayo imeandikwa na zafarani kila kitu. Ukishaingiza katika maji, sawa, inayayuka. Yale maji unatumia. Karatasi ukishamaliza unatupa popote pale. Popote pale, hata hapo unaweza ukaiacha. Lakini maji yao unatumia siku moja au siku tatu au siku mbili. Hii kifungo hakina masharti ulama, ni kifungo ambacho hii ni njia ambayo inafungua kifungo ya siku moja. Kwa siku moja, siku moja.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, mpaka kufikia hapa ndio tumefika mwisho wa darasa hili hapa, lakini tu niwaambie mwisho wa darasa hili hapa ni mwanzo wa darasa jingine. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki, waambie kwamba Sir Bin Laden TV ni sehemu ambayo unaweza kupata vitu vingi sana. Kwa hiyo nao waje hapa kwa ajili ya kujifunza zaidi. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics. See you until next time.